Tatizo la mihadharati katika nchi za Afrika Mashariki limekuwa sugu, ili hali kukiwa na juhudi za kuwasaidia vijana kujiondoa kutoka tatizo la kutumia dawa za kulevya. VOA Mitaani jijini Dar es Salaam imezungumza na vijana wanaotumia dawa hizi na kujaribu kufahamu maoni yao juu ya sababu za kutumia na nini la kufanya kuwasaidia kuondokana na janga hili.
Mambo haya kwa ajili ya maskani tu, nimekaa maskani no, baada ya kukaa maskani muda mrefu vikundi vikundi, na mimi nikasema ngoja nijaribu, ndio nikaingia kwenye mkumbo wa uvutaji wa madawa ya kulevya.
Ni mambo ya ujana tu, kama kawaida tukaa na kuongopeana na kubuni kitu kama cha ujanja, ukaona kitu cha ujanja ni mambo ya madawa.
Kwa sisi ambayo tumeingia katika mambo haya, yaani mambo 10 sana kwa mmoja kumkuta aliokoi cha mtu atamani cha mtu 10 kwa mmoja. Utamtapeli mtu kwa maneno, hata kwa kumlaghai kwa namna yote, hata kumuibia ili ukamilishe mambo yako. Kwa kweli kitu kama hiko sipendelee, inakuwa najikuta nadhalilika kinamna fulani.
Kuhusu maisha yangu yamekuwa ziki sana, ni hata mihangaiko ya pesa na kwa kupatikana kwa tabu.
Kama hivyo kwamba unakuwa hauko sawa kibinadamu kimwili, kutokana umekuwa kama mashine ya ruku, uende bila kutiwa kadi. Kwa hiyo kwamba sisi wengi vijana inakuwa unashindwa ile swala kutokana kuna kitu kinachoitwa arosto. Ile arosto ndo mara nyingi watu wanakuwa wanaishindwa, lakini kwamba sisi binadamu tunaweza tukakaa tukafikiria swala hiyo na kutufikiria kama kuna watu viongozi kama hivyo wanaojali, kutokana na hasa zilizokuwepo sasa hivi, wengi wanaotakiwa ni watu wa sindano, watu wa kokteli. Wanakuambia kwamba dawa zenu nyinyi bado mnaandaliwa. Ukienda sasa hivi hata Muhimbili utaulizwa, wewe unatumia madawa design gani? Au mimi natumia madawa design labda ya kujishuti. Utaambiwa kaa pale. Wewe cocktail unaambiwa nenda subiri dawa zenu na kutengenezeni. Lakini vijana wengi tu sasa hivi wapo katika nia ya kuacha, kama watapata utaratibu wa kutengenezewa dawa ya kuacha kama walivyotengenezewa wenzetu.
Maana mimi sikuwa hivi, nilikuwa blaza meni tu fresh. Lakini nashangaa ni sasa nazidi kubadilika siku hadi siku. Sometimes unakaa siku mbili hujaoga. Sio kwamba eti utake, yani unakuta ile uvivu, yani wewe unakuwa mtu wa kusikilizia, yani sababu ile kitu unapokuwa unavuta unakuwa mtu wa kusikilizia, unakuwa labda mpaka uishe ndio unaanza kwenda mbio, lakini kama ukishavuta unakuwa mtu ile umekaa tumedua tunasikilizia, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni vitu vingi, yani inakuwa mwenyewe naona kabisa nimepotea. Sema ndio hivyo, naomba Mungu tu anisaidie, yani hata ikiwezekana ningepata yani sijui leo anasema mtu wa kuniongoza hivi na hivi, nikaepukana tu na kukaa na washikaji ambao wanatumia, mbona naweza nikaacha na nikabadilika, watu wakashangaa.
Unajisikiaje sasa baada ya kujidunga madawa ya kulevya?
Baada ya kuvuta ndo kama hivi tunajisikia, kwa sisi wengi wavutaji tunajisikia raha kupiga si, lakini hamna raha yoyote, tunazidi kujiua tu, tunazidi kujiumiza. Nilikuwa naomba kama kuna mtu akuweza kunisaidia ajitokeze anisaidie niachane na hii sinja. Kwa sababu rafiki zangu wote washakufa. Nimebakia mimi mwenyewe hapa. Sina baba wala mama, wote kijijini. Hapa niko mimi na kaka yangu tu basi. Na ndio maana nikuja kuingia kwenye maisha haya mabovu. Lakini watu wengine wanasema, oh, mvuta aliopiga si huyo ukimwona uko mambo yao safi. Lakini mimi sina chochote. Najuta kuingia kwenye starehe. Yaani najuta kuingia kwenye starehe mpaka sasa hivi.
Nikiripoti VOA Mitaani Dar es Salaam, ni mimi Khalid Famau.